Nitaingia
Kwa shangwe kuu.
Mimi nitasema ni siku njema
Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Wakati nitajikuta
mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshaya.
Hey,
Hosana, nitaimba kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Nitaingia
Lango lake na sifa moyoni.
Unainua tu mikono juu.
Nitaingia kwa shangwe.
Fungua kinywa chako mbele za Bwana sasa.
Nitasema ni siku njema Bwana
Hey,
Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Nitaingia
Lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana jambo. Maandiko inasema wakafika salama, wakatua kule salama katika nchi kavu. Walitua salama salimini katika nchi kavu, lakini kulitokea wale wenyeji wa Malita wakawashika ugeni. Bible inasema ya kwamba wakaakishiwa moto. Paulo akaona moto itazimika, akaenda kukusanya kuni. Alienda kukusanya kuni, lakini alipokuwa anakusanya kuni alipatana na nyoka ikajifunga katika mkono wake. Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na roho, hiyo roho hapa ilikuwa inataka kuua Paulo. Mpendwa, inakunenea, inakunenea. Kuna roho fulani, kuna roho fulani imekuwa inakuandama, kuna roho fulani hapa inakuongeaga, inaongeaga kinyume na wewe. Siitume kwa roho, siitume kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hiyo roho siitume, siisukume huko, siisukume huko katika jina la Yesu. Hiyo roho ambayo inakutesa, hiyo roho ambayo inakuinukia, hiyo roho ambayo inakudharau, hiyo roho ambayo ya mateso. Yes Lord, kuna mtu afungue kinywa chake. Kuna mtu atingise hiyo nyoka, aitingise hiyo roho chafu, hiyo roho ambayo inakuzungumziaga kinyume na matarajio yako. Hiyo roho inapitanga mbele yako. Wewe, kuna mtu aendelee kuwakisha moto. Kuna mtu aendelee kuwakishia moto. Kuna mtu aendelee kuwakisha moto huko.